Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
8.
Naomba niwape rekodi yangu kwa ufupi. Mimi kwanza nina mechi 8. Na mechi 8 nimepoteza moja.
8.
Tayari nimeshashinda international 3 ikiwemo mpaka hii ya ndani.
Ndio.
Tukitoa hii ya ndani huko huko nilikowafuata kwao nimewapiga mara 2.
Ndio.
Nimepiga Uganda nikarudi na ubingwa wa dunia. Nimeenda Dubai tarehe 20 mwezi wa 5 nikampiga mtu TKO. Alafu nikarudi hapa nyumbani. Alafu sina mbambamba, nimetulia tu. Tukija kwenye boxing leg, ukiangalia mimi nina mechi 8 na nina nyota 2.
Ndio.
Hassan Mwakinyo ana mechi sijui 25 ana nyota 2 na nusu. Anajitaji bora. Mimi nina mechi 8 nina nyota 2. Yeye ana mechi sijui 20 na ngapi. Ukifungua BOXREC unampata sijui mechi 20 na ngapi.
Ngoja tufungue hapo tuangalie BOXREC yake.
Umeona? Ana mechi 20 na nyingi.
Unaangalia hapo BOXREC ya Mwakinyo.
Alafu
Mpiusi Mpenda amekasirika.
angalia ana mechi ngapi hapo?
Yeye ana nyota ngapi?
Alafu ana nyota 2 na nusu. Mimi na mechi 8 tu.
Una nyota 2.
Nina nyota 2.
Yeye ana 2.5.
Yeye ana 2.5. Alafu ana mechi 20 na kitu. Angalia rekodi ya Selemani Kidunda. Mechi 9 of course, hii amecheza juzi ya 10. Ana nyota 2. Yeye ana mechi 20 na kitu, ana nyota 2 na nusu.
Kwa nini unadhani anawakataa yani mabondia wa bongo?
Uwezo wake ni mdogo na anaogopa kupotea. Yeye akiwa tayari na anaogopa
Uwezo wake ni mdogo?
Nani uwezo wake mdogo?
kupotea. Alafu kingine mimi naweza nikasema hivi. Mabondia wa Tanzania hatutaki pesa kwa bondia mwenzetu wa ndani, hususan Hassan Mwakinyo. Sisi tunataka tumuonyeshe tu bwana, ngumi ziko huku na ngumi ziko hivi. Ndio maana mimi narudia kukisema hivi, wale viongozi wanaotaka kumwandalia pambano Hassan Mwakinyo tarehe mwezi wa 8, nimewaambia hivi, sitaki hela yoyote, mnilipe. Hela yangu mtayotaka kunilipa ongezeni kwenye hela ya Mwakinyo, mimi nitacheza bure. Tunaweka na mkanda wangu. Wekeni raundi zozote hata 20. Bwana
Mwakinyo umemsikia Pius Mpenda anakutaka na anasema kabisa mkanda ule pale. Na huo mkanda ukitaka heshima irejee Tanzania, huo mkanda ukauchukue. W B na ule ubingwa wa dunia huo.
WBO anazungumza kuhusu sparring. Sparring ni mazoezi. Sawa. Sisi hatupo tayari kwenda kufanya sparring. Umeona? Ukiona kimya, ukiona watu wamekaa kimya, ukiona akili finyu finyu utasema watu wamekuogopa. Sisi hatutaki sparring wala hatutaki pesa. Sisi tunataka ile rekodi yake yeye, kama anaiamini kuitetea basi aje aitetee. Wewe unajua una uwezo wa kumpiga Pius Mpenda na asimalize. Kwa nini usije ukatatua ubishi? Yeye anajua anaweza kumpiga Twaha Kiduku na asimalize. Kwa nini asitatue ubishi akatia saini wakapigana? Ikachorwa ikakaa kwenye kamba 4 pale zikapigwa. Yeye anaona ana uwezo kumpiga mfaume mfaume, au sio? Si atie saini, mapromota wapo. Atie saini wakapiga. Wewe unataka unasema twende tukapigane uchochoroni, sijui kwa Masaki wapi gym, tukapigane gym ili iweje? Eti wao waandishi wa habari wote waje tupigane gym. Huo si yule tunaleta itikadi za utoto.
Sawa. Sawa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.